Twende moja kwa moja kwa binti yako. Binti yako bana, mashallah, mrembo kweli kweli, amepata ndoa na BARNABA, na kabla hajaolewa wewe ulikuwa mtu wa mwanzo kabisa kupiga kelele kwamba BARNABA, usijidai tu mpenzi wa mwanangu, nataka ndoa, halalisha hiki kitu. Na kweli sasa hivi tunaona ni halali. Lakini BARNABA pia amekuwa anaendelea na kazi zake za muziki. Na kama hivi anasema tumblock mama mkwe kidogo asione kwenye promotion ya ngoma mpya na Yammy. Vile alivyopiga picha na yule dada na nini. Kwanza umekutana na hizi picha mama?
Hizo picha nimeziona.
We.
Nimeziona hizo picha na BARNABA hana adabu, BARNABA hana adabu.
Si wamekublock?
Wacha.
Anamchezea mtoto wangu na mimi nitazungumza naye na nimeshazungumza naye mara ya kwanza na safari nitazungumza naye tena. Na mwanangu nitakwenda kumchukua kwa sababu mambo anayofanya sio mazuri. Huwezi kwenda kumshika mwanamke kiuno wewe wakati umeoa, wewe ni mume wa mtu. Unaenda kumshika mwanamke kiuno, chupi imepanda mpaka juu. Kweli?
Lakini Mama Kimbo si wanafanya kazi Mama Kimbo ile.
Ni nidhamu hiyo kweli? Hata kama ni kazi, lakini kazi gani ya kushikana chupi? Kazi gani ya kushikana chupi? Unatakiwa uwe mstaarabu bwana. Wewe mtu umeshaoa, wewe ni mume wa mtu, unatakiwa ujipende, ujifurahishe mwenyewe, lakini sio mambo ya ajabu ajabu kama yale. Mambo ya ajabu mimi sikupenda kabisa. Na BARNABA nimeshazungumza naye mara ya kwanza, na mshenga wake nitampigia simu pia nitazungumza naye.
Umejaribu kuongea naye baada ya kuona picha?
BARNABA sijaongea naye bado na sitaki kuzungumza naye sasa hivi.
Ila Raya umezungumza naye sio?
Raya nimezungumza
Yeye
Naye
naye.
anasemaje?
anasemaje?
Raya amekasirika na ameshaondoka nyumbani kwake, ameondoka, amekuja kwa nyumbani kwangu sasa hivi.
Okay.
Sasa ni picha tu mamangu, kwa sababu mwisho wa siku kumbe BARNABA anaweza kafanya show, kuna mashabiki wanampenda, wakapanda kaimba naye kwenye stage, wanawake. Uone kwamba ile ni kazi mamangu.
Hapana, unatakiwa ujiangalie. Ukishakuwa mume wa mtu unatakiwa uwe na mipaka, uwe na mipaka. Lakini sasa sio wewe kila mwanamke unamshika shika tu, kila mwanamke unamshika shika tu. Kwa sababu gani unafanya mambo kama hayo? Unamdhalilisha mtoto wangu namna hiyo.
Kama ikitokea kwenye movie na wewe ukapewa sini labda ufanye uigize ni mke wa mtu, hautakubali wakushike?
Kwa maana hiyo hata zile message ambazo tuliziona kwenye simu na
Kwa kama
Hapana, huwezi kushikwa shikwa namna ile. Huwezi kushikwa shikwa namna ile. Hata kama mimi naigiza mke wa mtu, lakini nitakuwa na stara zangu, nitavaa nguo zangu nzuri, nitashikwa kidogo, lakini sio kushikwa vile. Mwanamke kavaa chupi kabisa yule.
Adabu mbaya ile.
sasa kama utashikwa kidogo pale unaona amezidi kumshika sana.
Kazidi kumshika, si mwanamke umeona kavaa chupi yule, au hujaona kama ana chupi yule?
Kwa tatizo ni mavazi ya mwanamke.
Mavazi ya mwanamke afu kaenda kumshika kiuno, alafu kaenda kupiga picha kada mnasi imejua, kila damnasi imeona. Maana yake nini? Si anamdhalilisha mtoto wangu.
Tunaongea kuhusu BARNABA lakini hatuongei kuhusu Yammy ambaye ni binti kama binti ambavyo alivyo Raya. Vipi kuhusu huyo binti ambaye ni Yammy? Unampa ujumbe gani au unamwambia nini? Huenda ni kama mtoto wako. Unamwambia nini?
Mimi Yammy anamwambia tu kama BARNABA ni mume wa mtu, BARNABA ameoa, kwa hiyo akae kwa kutulia na awe na adabu zake. Akikaa akifanya kazi na BARNABA afanye kazi kwa utuo.
Unamwambiaje BARNABA sasa kwenye kamera zinakutizama sasa hivi? Unamwambiaje BARNABA?
BARNABA namwambia BARNABA, tafadhali umeoa na umemuoa mwanangu, kaa kwa kutulia, tena uwe na adabu zako, uwe na heshima. Unapopiga picha na wanawake uangalie wanawake kupiga nao picha, sio upige picha zako tu za ovyo ovyo.
Hivi huwa mnapatana kweli na BARNABA au mwendo unakuwaga kama hivi?
Mama BARNABA tulikuwa tunapatana, lakini sasa hivi tushatibuana tena. Sasa hivi tushatibuana tena kwa sababu toka hizi picha zimetoka zimetapakaa, tushatibuana tena sasa hivi.
Okay. So
Hutaki kumuona.
Sasa hivi sitaki kabisa kumuona.
kama akirudi kufanya muziki wake unataka afanye video za namna gani?
Video nzuri, video nzuri, sio za kushikana vile. Yenyewe mshaelewa point yangu ninayozungumza mimi. Point ni kwamba ile chupi, alafu ameenda kumwekea mkono kwenye chupi. Hebu niambie.
Na chupi ni nguo ya ndani.
Chupi ni nguo ya ndani, haitaki kuonekana hadharani.
Wewe ni video gani ya BARNABA unayoipenda?
Video zipo nyingi tu kafanya.
Ambazo unaziona za kistaarabu ni ipi?
Ile na Mario kafanya na Diamond ile hadithi. Mbona video nzuri, mbona sikugomba la sikufanya nini? Lakini hii video gani hii? Video gani?
Na hapo video haijatoka, ile ilikuwa ni teaser.
Ni teaser tu, hebu niambie, imagine itakuwaje kwenye video.
Okay, Mama Kimbo.
Kwa maana hiyo kumbe ni kweli kuna ugomvi kati ya BARNABA na Raya.
Kuna ugomvi ndio, Rai kwa nyumbani kwangu sasa hivi ameshaondoka nyumbani kwake.
Tulijua zile message ambazo zimetumwa mule ni message tu za kutengeneza, kumbe ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa Rai ameshaondoka na mpaka tuzungumze ndio atarudi nyumbani kwake.
Na ni message ambazo Raya
Lakini Mama Kimbo, uone kwamba hii sio sahihi mwanao kuondoka nyumbani kwake na kuja kwako, lakini mngekaa kama familia na kuzungumza. Anakuja kuna mruhusu mwanao kurudi nyumbani, anakaa kama hivi. Uone kwamba amekosea.
Ndio amekosea, amekuja nyumbani kwangu bila talaka, amekuja tu nyumbani kwangu, lakini sasa kwa sababu kaleta maneno ambayo mimi nimeyazingatia, kwa hiyo nimezingatia yale maneno, lazima nimpokee mwanangu, alafu nimuite BARNABA na mshenga wake, niwaeke chini nizungumze nao, ndio mwanangu atarudi nyumbani kwa BARNABA, ili BARNABA abadilike kwanza, tabia zake za ovyo ovyo aache.
Hiyo inakufanya kujutia binti yako kuolewa na mtu ambaye ni maarufu.
No comment.
Okay, Mama Kimbo, lakini kwenye harusi ilisemekana kwamba Barnaba amebadili dini kuwa Muislamu. Je, watu wanasema kwamba huenda angeweza kumuongeza Yami kama mke wa pili na inaruhusiwa kidini. Je, hii imekaaje?
Hamuongeze, kama ni mke wa pili aongeze, hakuna shida. Si Muislamu bwana, karuhusiwa aongeze mke wa pili, lakini sio kushikana namna ile. Sio kushikana vile. Kama aongeza mke wa pili aongeze mke wa pili, tujue kama ni mke Raya na mke mwenzie, tujue moja kwamba Raya na mke mwenzie, hakuna shida.
Lakini hata kwa Raya nao pia tunaweza tukasema kuna shida, kwa sababu kama mke wa mtu wa halali kabisa, huwezi ukavaa nguo ukiwa unaonyesha maungo yako. Tuliona tumbo la Raya liko wazi.
Lakini sasa mume wake mwenyewe si amependa. Kama mume wake mwenyewe amependa hakuna shida. Shida iko wapi? Mume wake kama angekuwa amekataa asingefanya vile, lakini akafanya vile sababu mume wake mwenyewe amependa.
Kwa maana hiyo kwa ndugu yetu BARNABA kuna shida kutokana na BARNABA yeye hakuwa amependa. Raya hakuwa amependa kitu ambacho BARNABA amekifanya, kuimba nyimbo na kumshika mwanamke.
Ndio. Ndio, kumshika mwanamke kiuno namna ile.
Lakini mama, ni kama BARNABA amefanya kama utani fulani wa sanaa ambapo anafanya kila siku. Inaonekana kuna namna alikuwa amemwandaa Raya au hajamuandaa. Sasa udhani kama BARNABA yuko sahihi kwa anachokifanya, lakini Raya amechukulia tofauti kutoka kwenye nje ya kazi yake au sanaa?
Hapana, barani Raya yuko sawa kabisa. Raya wala hajakosea, yuko sawa kabisa. Na BARNABA hajafanya kama ni matani wala nini. Hapana, amekusudia kabisa kufanya kile kitu.
Wakati unazungumza na mwanao hakukwambia kwamba alipewa taarifa before kwamba BARNABA yuko anafanya hichi kitu?
Alipewa taarifa tu kama anafanya nyimbo na Yami, lakini hakupewa taarifa kama wanashikana shikana namna ile.
Okay.
Kwa sababu picha zipo kwenye mitandao sasa, ungemwambia nini BARNABA? Kwa sababu vitu vimeonekana kwenye Instagram na amepostiwa na mshikashika vile. Unataka afanye nini kwa jamii iweze kuona kwamba bana mimi nimekosea?
BARNABA anatakiwa kwanza kuja kuomba samahani. Atakuja kuja kuomba msamaha na zile picha azifute. Zile picha azifute.
Kwa hiyo Barnaba
Picha zile azifute.
Hutaki kuziona.
Sitaki kuziona kabisa.
aje nyumbani aombe msamaha kwako.
Aje aombe radhi kwa mke wake mbele yangu mimi nikiwepo. Na mshenga wake aje na mshenga wake, sio peke yake, aje na mshenga wake. Mshenga wake alimtambulisha.
Mama kapumzike bwana.
Sawa.
Asante mama.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.